Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wale waliopewa fursa ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi pamoja na wale waliokosa fursa hiyo wa majimbo na wadi za Unguja, hapo katika ukumbi wa CCM mkoa mjini uliopo Amani mjini Zanzibar.
Nikitizama hapa, nikiliona kundi hili, ninaamini kwamba tukitoka sote na kauli moja ya kwenda nayo kule chini kufanya kazi ya chama, hakuna njia ambayo tutashindwa. Kinachotufanya tusifanikiwe sana mara nyingi inakuwa ni ukosefu wa umoja miongoni mwetu sisi wenyewe. Tuondokeni hapa tukiwa wamoja. Na mara nyingi sisi wagombea tunakuwa ni wepesi wa kupatana kuliko wapambe wetu. Basi kila mtu akafanye kazi ya kuwaambia wapambe wake kwamba uchaguzi sasa umekwisha, sote ni timu moja ya Chama cha Mapinduzi.
Mapema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja, ndugu Idi Ali Ame, kwa niaba ya wenyeviti wenzake wa mikoa mingine ya Unguja, alivikumbusha vyombo vya ulinzi kuzingatia wajibu unaowakabili wa kusimamia amani iliyopo ambayo ni miongoni mwa tunu za taifa.
Naomba vyombo vya ulinzi, polisi, usalama wa taifa, watu wanaotoa hotuba za vitisho, basi kama kuwekwa ndani atakuwaita kuambia hii lugha hatutaki. Maana mtu yule anaposema kwa kujisifu na kwamba wananchi wake mtoto hatuogopi, anahatarisha amani.
Akitoa nasaha kwenye mkutano huo wagombea nafasi za udiwani, uwakilishi, ubunge na urais wa Zanzibar kupitia CCM, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Bwana Yusuf Ali Iddi alionya kwamba
Mara hii vyombo vyetu vitamshughulikia mtu yoyote anayejaribu kutaka kuvunja amani ya nchi yetu, hata awe mkubwa kiasi gani, hatutamheshimu kwa sababu yeye anashindwa kuheshimu. Maana matangazo yamekuwa mengi ya kutisha watu, lakini mara hii hatutavumilia tena. Kama yeye anasema imetosha, na sisi tunasema imetosha.
Bwana Yusuf alisema serikali zote mbili nchini zimeshajipanga vyema kuhakikisha kampeni za uchaguzi mkuu zinakwenda salama ili kumpa fursa kila mwananchi mwenye haki ya kupiga kura anaitumia nafasi yake kumchagua kiongozi anayefaa kidemokrasia. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.